Yes, bwana, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Tuko na Dr. Mohamed Hamis, striker wa boli, moja kati ya wafungaji katika dabi ile ya mashabiki ambayo ilipigwa tarehe 21 pale katika dimba la KMC Complex. Kumbe bwana, si kinywani tu bali hata mguuni mali imo. Dr. vipi?
Poa, niambie.
Shwari?
Shwari mama naye.
Mbona kinyonge?
Ah, fresh.
Eh?
Fresh kabisa.
Fresh kabisa. Au ndo kisa goli tayari star?
Ah, mimi ni star kaka before goli.
Eh?
Mimi ni star before goli.
Eh?
Ni star before goli, ni star after goli. Kwa hiyo striker boli imeelekeza kwa vitendo.
Bwana.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hayati, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, alituambia kiongozi mzuri ni yule ambaye anaonesha njia kwa mifano. Yaani ukisema kilimo ni uti wa mgongo, unatakiwa uchukue jembe na wewe uanze kulima.
Sawa sawa.
Yes, unaelekeza kwa vitendo. Ndicho ambacho Dr. Mohamed Hamis, mwenyekiti wa taasisi ya Sports Influencers Promotion Tanzania, nimeonesha njia na kwa vitendo kwamba mimi kiongozi sio muongeaji tu, ila najua paka kwa vitendo. Kwa ninapomlaumu mchezaji wa timu yangu anapokosa goli la wazi akiwa na golikipa na kuwa na maanisha. Umenielewa sasa?
Nimekuelewa.
Mimi nimefanya high pressing, nimemnyang'anya beki mpira, anakuja golikipa nampiga tobo, na kaa mwenyewe na mlango mita zaidi ya 30 kutoka kwenye goli, nachungulia kama Luka Modric, kama Luka Modric, naipiga ndani inazama, sio jambo jepesi.
Mita 30 wapi bwana Dokta?
Fernando Torres alishawahi kushindwa wa kipindi kwa Chelsea, alipiga chenga golikipa, watu wote paka kipa akabaki na goli kaweka nje. Principal Meleo Duba shapiga paka chenga paka nyavu akaweka nje. Elie Mpanzu Kibisawala shapiga paka chenga paka kipa kabaki na akaweka nje. Umeelewa?
Lakini Dr. Mohamed
Mimi nafundisha watu namna gani ya kufunga magoli magumu. Dr. Mohamed nimeingia kwa kulafu nawaambia nimefunga midomo, nimewashenyenta, wametuachia wapi?
Wamewaachia Wamewaachia.
Hivi unamjua Ally Kamwe? Ally Kamwe ile mechi ameenda kwa kuita waganga 25 kutoka Pemba.
Wewe.
Waganga 25 wametoka Pemba, Unguja, unasuri.
Yanga wakiamua jambo lao kweli nyinyi mwafunge.
Wameamua na ndio maana wamekesha KMC na wakafungwa. Chumba changu nukia moshi ubani udi utafikiri tuko Mabwepande. Nzuri. Ukiingia moshi udi ubani karafuzi na nukia mle ndani na wataki uingie wanakuwa kali kama pilipili. Haya sasa na Yanga wala dogo wewe.
Eh?
Wewe Ally Kamwe kwa mazoezi pale anakwambia tukiwafunga tutawachezea hivi.
Na wewe kamlipa.
Mimi nikamlipa. Tia kamba. Oh, wewe. Wewe acha wewe. Mechi hatari.
Dokta, kati ya vitu ambavyo vilikuwa vya kufurahisha katika mechi ile bwana iliyopigwa juzi, ni kuona baadhi ya watu ambao ni wazungumzaji, ma-influencer kwenye mpira katika timu zao. Kumbe bwana mnalijua boli bwana, eh?
Sisi mpira tunaujua. Sio umeona mzee wa Simba anapiga vibao kama Luka Modric. Pa! Anasusa. Pa! Bodi Yanga anakuja kokotwa, anakwenda marikiti, alafu anapiga pa kama anasusa. Pale kile kibao kimoja anapiga makofi yule. Uwanjani kumuona kwa mazoezi bila Anashika mpira ni pa.
Nimeona.
Yaani kama Luka Modric brother.
Hivi siri ya ushindi ni nini Dokta?
Siri ya ushindi kwanza tulijiandaa vizuri. Maana yake tulichagua kikosi kizuri cha wachezaji, alafu tukafanya mazoezi kwa mwalimu mzuri, Mwalimu Kasimu ni mzoefu, nyote mnamjua. Alafu fitness coach wetu ni mwalimu mzuri sana. Alafu baada ya hapo tukajituma uwanjani kwamba tunakwenda kufia jezi ya klabu ya Simba. Tunakwenda kufia nembo ya klabu ya Simba. Kwamba leo akija kufungwa, tukija kufungwa, anayefungwa ni Simba, sio mtu yoyote. Kwa hiyo tukataka tukaiheshimishe logo yetu ya klabu ya Simba. Tukapambane kufa na kupona uwanjani, tuhakikishe kwamba timu inapata nini? Matokeo. Ndicho hicho ambacho tulichokifanya siku ile, na hatimaye tukaweza faje kupata maelekezo ya viongozi wetu kupitia media kama benchi la ufundi, alikuwa ni Captain Chico, Abdul Mkenge kocha wetu msaidizi na wengineo, wakatuelekeza tusio na pressure, tucheze kwa umakini, tukabe, tucheze mpira kwa kuachia nafasi, sio kukimbia sana kwa pumzi. Basi ndio maelekezo tunazingatia, tukaweza kufanikiwa kupata ushindi wa bao 2. Tumeshalipa kipigo kimoja, bado vipigo vitano.
Mshalipa?
Kipigo kimoja.
Dokta, pengine ushindi ambao umeupata ni message kwa wachezaji wa timu ya Simba ambao sasa wanawakilisha nembo ya Simba katika ligi kuu na michuano ya kimataifa.
Of course ni message kwa sababu tulitamani wawe wanafanya kile ambacho tumekifanya juzi.
Yaani tunatamani timu yetu ya kubwa kile ambacho Dr.
ifanye
Mo kafanya juzi. Ukikutana na Utopwax unawapakata kweli kweli, unawapiga mioyo yao inaumia. Simuona kelele kwa mtandao. Hii ndio haya.
Walilalamika kwamba mmeweka wachezaji ambao sio mainfluencer, wao wamechezesha mainfluencer.
Mimi nani?
Wewe influencer.
Mzaraba wa Simba.
Influencer.
Semaji la CAF.
Influencer ni kiongozi wa Simba.
Tobias.
Mfanyakazi wa Simba.
Hata kule pia kiongozi wa timu yao alikama alicheza, hakucheza.
Ukiacha hao sasa uliowataja, waliobaki wote hawajulikani mainfluencer au ni mashabiki.
Mashabiki pia wale wote wana influence.
Mmechukua ndondo bwana Dokta.
Muktari mdogo wake Ahmed Ally sio influencer. Si influencer tu mkubwa.
Shabiki.
Sio ndondo, wao ndio wanaingiza ndondo mpaka mdogo wake Msuva ndugu yangu akamweka ndani.
Shabiki. Wanasema eti yule shabiki wa Yanga kakake kutoka Yanga.
Sawa, ni shabiki Yanga lakini alipaswa kucheza mchezaji wa ligi kuu yule. Amecheza ligi kuu. Kwa hiyo wao walileta mpaka wachezaji wa ligi kuu tuletea sisi atupime. Wakakuta ngoma ngumu, Dr. Mo yuko imara.
Sasa bwana Dokta, tuje katika klabu yenu ya Simba. Yako mengi ambayo yanazungumzwa kwenye timu yenu, lakini moja kati ya majina ambayo yanatajwa, yako majina mawili katika uga wa usajili tu katika dirisha dogo. Anatajwa Luis Jose Miquissone kurejea ndani ya Simba, lakini anatajwa winga hatari kutoka pale Vipers ya Uganda, Allan Okello, ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa. Wewe mbona cheza tena kusikia Allan Okello kaka? We
Sasa hapo tarehe 3 mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa 3. Hiyo hiyo tunapiga tunachezea.
Wewe dokta, usijimalize.
Kaka hatari.
Hii inamaanisha nini?
Okello.
Allan Okello.
Okello kaka, alikuwa nimesahau Okello. Tukutane tarehe 1 mwezi wa 3, tuwaambie viongozi wa Simba hii mechi watupe mashabiki. Yaani namwambia mwenyekiti wetu Magori na mwenyekiti wetu wa Simba Murtaza Mangungu, hii mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 1 mwezi wa 3 watukabidhi mashabiki tuisimamie.
Yaani nyinyi ndio mwe kila kitu.
Yaani sisi ndio kila kitu. Wewe uongozi ufinance tu logistics zile za wachezaji, usalama wao, mazingira, kuandaa kikosi.
Andae
Mambo mengine watuachie sisi mashabiki.
Alafu
tukifungwa hiyo game watushtaki.
Rudia.
Mshazoea kwenda.
Nakwambiaje? Hiyo game ya tarehe 1 mwezi wa 3 ya dabi, viongozi wa klabu ya Simba tunawaomba mtuachie tuisimamie. Tukifungwa hiyo game mkatushtaki.
Waka?
Dokta.
Kaka, hiyo game hatoki mtu.
Unajiamini dokta?
Mwezi wa 3.
Brother. Leo naelekea Kigoma brother. Naelekea Kula sikukuu.
Kigoma.
Hiyo game watupe mwezi wa 3. Alafu watuambie bana, tuwaonyeshe namna gani ya kumfunga Yanga. Bana, Hivi ndio Yanga lafungwa.
Simba hii.
Kwa Yanga hii dokta.
Yanga hii hii hapa Pacome ya Dube mpiga nje.
Mnacheza nini au mnacheza?
Brother, watupe hii mechi tuisimamie sisi mashabiki, hasa influencer.
Yaani mashabiki dokta, hebu sawa hii.
Mkurugenzi wa bodi ya klabu ya Simba, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu na mkurugenzi wa bodi. Unazo?
Wakae pembeni.
Magoli. Uongozi wa Simba utukabidhi hii mechi tuisimamie sisi.
Wakae pembeni.
Influencer wa Simba tuisimamie, alafu ni tutafungwa.
Mnaenda kucheza na kina Mudathir pale.
Yaani hii mechi kwa game. Mchezo. Kaka, tutawapiga za kutosha.
Yanga Afrika.
Tunawajua.
Msipofunga
watu wakatupeke polisi, watu Wafungue mashtaka.
Ngoja ngoja dokta. Dokta, ngoja kwanza. Yanga Afrika hiyo nasema unaijua.
Dokta, hadi hizo.
Brother, nakwambia hii mechi inakuja mwezi wa 3 tarehe 1, uongozi wa Simba utukabidhi hii mechi tuisimamie, tuoneshe namna gani ya kuwafunga Yanga.
Yaani kwa sababu mmewafunga mainfluencer wa Yanga, tayari mmepata jeuri ya kukabidhiwa mechi kubwa.
Sisi Tumeanza kuonesha njia, tunafunga kwanza hao watoto wao, mashabiki wao, alafu tunawafuata wenyewe.
Dabi.
Brother, tutawapiga bao 5 kama wamesimama.
Kule kuna Zimbwe.
5. Simba Junior of course ni mchezaji mzuri Shabalala. Kila mtu anakubali. Lakini siku hiyo utamuona.
Kuna Dumbia.
Atafichwa mfukoni.
Yaani Yanga ambaye ina Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job,
Huyo huyo.
Ibrahim Bacca,
Huyo huyo.
Djigui Diarra,
Huyo huyo.
Mohamed Hussein.
5.
Huyo huyo.
5.
Huyo huyo.
Dokta, ifanye hivi.
5 watapigwa. Hiyo mechi Viongozi wa Simba tu.
Mlizopigwa nyinyi zile. Ngoja, zile mlizopigwa nyinyi.
Viongozi wa Simba Twitter, Dr. Mo.
Dokta, mlizofungwa nyinyi.
Ndio tutakwenda kulipiza. Dr. Mo na watu wako njooni, kaeni hapo. Hii mechi tunaitaka tumewachia nyinyi.
Wewe na nani?
Waseme tu hivyo na watu wangu.
Wewe GB64, Mzee wa Saruti, Mzaramo, Kisugu, Shabani ndani, Shabani bila pesa,
Na influencers. Mzee wa Saruti, Dr. Mo, Mzaramo, Kisugu, watupe hii mechi. Yes, Shabani Pesa, watu wote influencer.
Na Bi Meja.
kudadadeki na Nabii Meja
Watu kabisa, sisi tutaita kikao chetu maalum. Wote Nabii Meja ni mtu wa Yanga.
Sasa wanamkataa.
si shabiki kule, sasa wanasema ni shabiki
Wanamkataa. Kwani wanasema hivyo lakini ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wenu mnamtuma, mnamwagiza, mnamtumia kwenda kule kwa chokonoa.
Tunamwagiza nini? Sio kweli bwana. Hao ni watu ambao hawajui mpira bwana.
jasusi.
Sema jasusi.
Kwani kuna mashabiki kibao walikuwa Simba wakaenda Yanga, wengine kwa Simba, Yanga kwenda Simba.
Kumbe dokta, kumbe na nyinyi mna jasusi.
Dokta yote tisa, wakati mnapanga mipango msisahau kwamba afisa habari ya klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe ashatoa taarifa kwamba nyinyi mtapanga, wao wataamua wapangue au watekeleze mipango yenu, kwa maana wana jasusi wao ambaye ana provide information.
Kama jasusi kweli yupo, tunataka tuaminishie Yanga hawana jasusi. Tunaomba uongozi wa Simba tuachie mechi ya mwezi wa 3. Yaani uongozi utamke tu bwana, mashabiki wa Simba wale influencer, hii mechi tunawaachia nyinyi mshinde.
Kama jinsi ambavyo Yanga kwenye mechi za kimataifa anawapa mashabiki mliga kwa Yanga.
Sasa watuambie bwana, hii mechi chukueni kwa Dr. Mo, watuite bwana influencers John. Bwana, hii mechi tunataka tushinde.
Mwenyekiti unaitwa pale mwenyekiti,
Alafu na mkurugenzi wa bodi Mheshimiwa Magori Mangungu, don't worry, tunashinda. Tusiposhinda kamata influencer wote tia ndani.
kwa sababu shako ndo utaratibu wenu.
Brother, hii mechi hatuna sababu za kufungwa.
Dokta,
Tuna Steven Barker.
Few moment
mnaongea hivyo hivyo.
Brother, head coach Steven Barker, mwalimu wa project, mwalimu mzuri, kocha wa boli kutoka pale Stellenbosch.
later, doctor.
Tunafungwaje brother?
Umekuja makocha kibao wazuri zaidi ya Steve Barker kaka, lakini bado mmegongwa.
Ila huyu ni Mr Project.
Alikuja Fadlu Davids ambaye alitengeneza project tena,
Project ya huyu ndio anataka tuchukue ubingwa wa NBC Premier League na tukamwambia ili tuchukue ubingwa sasa tumfungie Yanga nje ndani, yaani apigwe kwake na nyumbani.
mkagongwa nyie nje ndani.
Huyu Steve Barker akasema yes I can.
Weka
Barker huyo. Why not possible? Unanielewa? Kwa hiyo kimsingi
Ngoja kwanza dokta, ujue usisababishe watu baadaye wamvae wampe mitama huko.
brother Steven Barker ametuambia kila mechi tunacheza 25 zobakia tunashinda.
Kila mechi
Simba atachukua ubingwa wa kupoteza mechi ya Azam ambayo ameshapoteza bao 2.
moja ipi? Ndio hiyo tu basi, mshamaliza, amfungwi tena, amfungwi tena.
Ndio hiyo imeshatoka. Tushamaliza kupoteza mechi. Mpaka tunachukabidhiwa kombe. Brother, sisi tuna uchu. Sio mtu ana uchu. Eh? Ya una uchu mwanangu, na uchu mpaka ukiona paja la kuku mwanangu udenda unakutoka.
Ndio nyie mkisikia kuna kombe sehemu.
Ndio sisi. Tuna uchu kinoma kwa sababu miaka 4 hatuna ubingwa. Umeelewa? Mwaka huu ndio mwaka kuchukua ubingwa. Steven Barker ametuambia why not? It is possible. I'm a genius coach.
Dokta alikuja mtaalamu hapa akawa analipwa mamilioni ya fedha, lakini bado
Brother, huyo
Abdelhak Benchikha kaka alitoka kuchukua kombe huko mkamleta, lakini bado akakimbia.
brother, brother, huyo ni mtaalamu. Huyo Huyu ni kocha Steve Barker kutoka South Africa.
Ni mtaalamu.
Kuwapandisha ligi kuu kutoka daraja la kwanza mpaka ligi kuu kwa awamu ya kwanza, wanafika nusu finali ya kombe la CAF, wamecheza na Simba pale Amaan Complex, tukashinda bao 1 kwa taabu sana. Set piece ya Jean Charles Ahoua.
Simba.
Si kwamba nyie hata hamkuwa bora katika mechi ile bwana,
Simba.
Ahoua akapiga chenga mpaka golikipa akaweka nje.
si ndio bora tunaozungumzia hapa kaka?
Tukapata bao, tumeenda Durban South Africa, tukatoa draw.
Moja mkakaza ngenga.
Huyu ndio mwalimu tunamtaka sisi. Anajua kusoma mapungufu ya timu pinzani na kuyafanyia kazi, kuwauliza maswali magumu kwenye pichi.
Sawa
Dokta, hata Matatubu
Understand?
sawa
nilimsifia hivyo hivyo dokta.
Yeah.
dokta, tumalize na hii, najua una haraka kidogo, mambo ni mengi kwa upande wako. Mwalimu ametambulishwa. Tumezoea kuona walimu wakija wanakuja na benchi lake lote, kwa maana wasaidizi wake, lakini huyu wa sasa amekuja yuko chipsi kavu, hana kachumbari, hana tomato, wala hatujasikia kama kuna chumvi imeongezwa.
Yes.
Hii imekaaje kitaalamu?
Atachagua au na sisi atachagua au atapendekeza. Assistant coach kwanza yupo Simba Matola. Kwa hiyo kama atataka kocha mwingine amsaidizi tofauti na Matola ataongezewa. Lakini pia fitness coach na makocha wengine ataongezewa na kulingana na mahitaji ya klabu na viongozi wetu wa bodi ya wakurugenzi.
Sasa zilisikika kidogo baadhi ya story mitaani huku kwamba Yuko mwalimu ambaye mlimuhitaji nyinyi, lakini mwalimu aliwaambia kwamba anahitaji kuja na benchi lake lote la ufundi lisilopungua watu 9 mpaka 11. Mkashindwa, lakini huyu ambaye amekuja ametambulishwa peke yake, ni kwamba pengine labda kuna ufinyu wa budget kwa upande wa mwalimu.
Hamna ufinyu wa bajeti. Simba ndio timu pekee ambayo ina bajeti kubwa kwenye benchi la ufundi. Msimu uliopita tulikuwa na watu 15. Thamani ya benchi la ufundi ya klabu ya Simba ni bilioni 14.
Bilioni
Eh?
14 ya msimu uliopita.
Alafu bajeti ya timu bilioni 6. Dr. Mwanga, mbona unatuchanganya?
Bajeti ya timu ni bilioni 29. Hujasikia mtu mkuu? Wewe vipi bwana?
Kwa mwaka, kwa msimu
Ah, klabu.
Kwa mwaka ndio bilioni 29 bajeti ya timu.
Ah.
29.
Bilioni 29 bajeti ya klabu ya Simba.
We muha wewe, muha muha muha.
Kwa mwenyewe benchi la ufundi bilioni 14.
14.
Muha wewe.
Kwa hiyo bilioni 15 zinasalia kwa wachezaji wengine.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kimsingi sisi ndio timu kubwa na bajeti kubwa Tanzania, hakuna kama sisi. Utakuwa is a part of football.
Lakini mnafanya vibaya, dokta. Miaka 4.
Of course yes, ni sehemu ya mchezo.
Mchezo miaka 4, dokta, mnafungwa nyinyi tu.
Of course. Manchester United toka mwaka 2013 hajawahi kupata ubingwa mpaka leo. Ana miaka mingapi hajamaliza hata namba 2, nafasi ya pili?
Miaka mingi.
Zaidi ya miaka 10 na kitu hajamaliza nafasi ya pili. Huyo ndio Manchester United.
Kwa na nyinyi ni sawa na Manchester United.
Is mpira ni progress, brother.
Ninyi kama Man U tu.
Sijasema hivyo, isipokuwa kwenye mpira it's happening. Unaelewa?
Lakini kwenu mzidi.
Mwaka huu sasa ndio maana amekuja Steven Ba
Baka.
kipekee kabisa.
Anakutana na Bakari na Ibra Baka.
Kipekee kabisa nikiwa kama mwenyekiti, kipekee kabisa nikiwa kama mwenyekiti wa Tanzania Sports Influencers. Nimshukuru mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Edward Mpogoro.
Anaitwa Edward Jonas Mpogoro.
Yes.
Saiba wangu.
Nimshukuru mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Edward Jonas Mpogoro kwa namna ambavyo amekubali kutushika mkono kwa mara ya kwanza tulipomkimbilia ofisini kwake.
Mpogoro. Kabisa.
Yeye kama mkuu wetu wa wilaya, mwana michezo, mpenda burudani, kiongozi msikivu, kiongozi mnyenyekevu, kiongozi ambaye anajituma, kiongozi mwenye jitihada na bidii za kuwahudumia watu wake. Akatupokea Tanzania Sports Influencers kwa mikono miwili, dhamira yetu, malengo yetu na maono yetu akayaona. Akasema anatushika mkono. Akatupa milioni 5 ambayo imetuheshimisha pakubwa tulipoelekea tamasha la mashabiki dabi Kariakoo Jumapili. Ile milioni 5 imetusaidia pakubwa. Nikiwa kama mwenyekiti sina cha kumlipa zaidi ya kumwombea mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akupe maisha marefu Mheshimiwa Mpogoro. Akupe hekima, akuinue kama alivyoinua watu wengine. Akuangazie maisha ya nuru na furaha maishani mwako.
Sawa.
Sisi vijana wako tumeridhika, tumefurahi sana ulivyotuunga mkono, umetusapoti milioni 5. Unaweza kusema ni hela ndogo, lakini kwetu sisi ni kama bilioni 100 kwa sababu imetusaidia na umetushika mkono kwenye kipindi kigumu. Asante sana mkuu wa wilaya, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Kwa niaba ya wenzangu tunakushukuru kwa hivyo. Lakini kingine nishukuru serikali ambayo imeweza kutusupport kwa kutupatia hoteli na malazi na chakula kuelekea mchezo wetu. Lakini pia waandishi wa habari nashukuru mlio participate matukio yetu yote, kuanzia press conference ya kwanza Serena, lakini matukio ya supu pamoja na biriani, lakini matukio pia ya uwanjani kufanya mazoezi pre-match hiyo, maandalizi ya pre-match kwenye viwanja vya pale Kinesi, namna ambavyo mmepeleka ajenda hii na habari kuwa tukio kubwa Tanzania nzima ilikuwa inazungumza dabi ya mashabiki. Hongereni sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, Mungu awajalie sana. La mwisho nimshukuru Azam TV, mkurugenzi wa Azam TV, Azam Media Group kwa namna ambavyo ametusaidia kurusha tukio letu live. Is a record. Haijawahi kutokea jambo la mashabiki likaonyeshwa live na Azam TV kwa coverage kubwa kama ya ligi kuu. Tunamshukuru sana Bakhresa na familia yake kwa namna ambavyo wametushika mkono na kutusaidia kuonesha tukio live. Asante sana.
Dokta, tumalizie na hili. Inatajwa kuna uwezekano magolikipa wawili wale wasitumike tena kwenye msimu huu hapa kwa hapa karibuni. Anatajwa golikipa wa Petro de Luanda Hugo Marcus. Je, kwa wewe ulivyomtazama, mlivyocheza naye, anastahili kuchukua na nafasi ya Yakubu Suleiman?
Ni golikipa mzuri. Ila Yakubu Suleiman amepata majeraha mpaka mwezi wa pili.
mpaka mwezi wa pili mwishoni.
Kapata majeraha mpaka mwezi wa pili. Lakini pia Musa Pimpin Kamara kapata pia majeraha. Pigo kwa klabu ya Simba.
Anarudi mwezi wa pili.
Selemani Mwalimu Gomez kapata majeraha. Ni pigo tena kwa klabu ya Simba. Kwa wachezaji zaidi ya watatu wamepata pigo kubwa kwenye klabu ya Simba.
Eneo la goalkeeping
Bado Hamza.
Hamza pia.
Manake eneo la ulinzi tuna shida, eneo la goalkeeping tuna shida. Tunaye Hussein Abel akiumia huyo tena ndio pekee alibakia. Kwa hiyo tunakwenda golini hatuna golikipa, tuna golikipa mmoja. Kwa hiyo lazima afanye maamuzi ya haraka ya kuja kutafuta refari mwingine Nani golikipa mwingine ambaye atakuja kusaidiana na hawa waliopo, unanielewa vizuri. Kwa hiyo kimsingi niseme tu tuna pigo kubwa na Simba, tuendelee kuomba dua. Ndio maana unaona klabu imeanza kufanya attempt ya kusajili wakina Ugo, wakina nani. Hiyo yote ni katika kuhangaika kuna replacement ya haraka na Afrika, hasa dirisha dogo hili la usajili, kwa sababu tayari tuna hali mbaya Januari.